Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tupo kwenye undani wa Biblia na leo tutakuwa na mwendelezo kama tulivyoahidi Jumapili kwamba tutaendeleza yale mambo matano yaliyotokea baada ya Adamu na Hawa kula tunda.
Yes. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tumesema neno moja tu. Kwa wale ambao wametufuatilia, nafikiri kama alivyosema mtangazaji mwenzangu hapa MC, nafikiri utakuwa unatuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Tumeongea mengi sana. Tuliishia kwenye moja kwamba Mungu anatangaza msamaha kabla ya adhabu.
Mm.
Mungu anatangaza msamaha kabla ya adhabu. Mungu hana nia mbaya na mwanadamu.
Mm. Yes, anatuwazia mema.
Mwenye nia mbaya na mwanadamu ni shetani.
Mm. Yes.
Kila siku kama nilivyosema, Mungu anatuwazia mema, yaliyo mema.
Yaliyo mema ya.
Tumesoma sura ya kwanza ambayo ni uumbaji, sura ya pili, na leo tuko kwenye sura ya tatu ambayo sasa pale ambapo Adamu tayari dhambi imeshaingia, aibu imeshaingia duniani.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu anaanza kunia ya kwake, kila mtu anaanza kuona ya kwake, kificho, siri imeshaanza kuingia.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Kabla ya dhambi kuingia, kila mtu alikuwa yuko free na mwenzake.
Mimi nahisi hata hofu ilianza kuingia kipindi hicho.
Ndio hofu ilikuanzia sasa.
Hofu.
Ulikuwa kama ulikuwepo vile, hofu ndio imeanza kuingia kwa sababu kama hakuna dhambi, hamna hofu.
Mm. Yes. Mm. Yeah, huwezi kuwa na hofu hata katika maisha ya kawaida.
Unaona, inatokea. Hamna hofu.
Yaani ukiwa unafanya kitu ambacho unakiona kabisa hiki ni sahihi, kuna ile aina fulani ya hofu unaiona haipo.
Yeah. Ndio hivyo.
Lakini ukifanya kitu kibaya, kuna kitu kinaunguruma, na iko kitu kisipounguruma ndani yako, wewe umeshakuisha.
Kwisha.
Yaani umesaini depo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes.
Tuendeleze pale Mwanzo sura ya 3 mstari tuanzie 13, 14, 15.
Mm. Mm.
Tunakwenda taratibu.
Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13.
Mhm.
Huku kwingine tumeshatoka pale.
Okay. Mstari wa 13 unasemaje? Mstari wa 13 unasema, nasoma kwa jina la Bwana.
Yeah.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Hapo hapo tuombe kwa ajili ya neno.
Mm.
Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili.
Yes. Mm.
Tuko hapa na mwenzangu.
Mm.
Tunakuomba uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi.
Mm. Yes.
Wewe uwe mnenaji, Roho yako Mtakatifu afundishe zaidi kuliko sisi.
Mm. Yes, yes.
Asante kwa sababu Mungu utasimamia yote. Na huyu msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, Mungu naye mpe utayari wa kuweza kusikiliza na kuelewa kila ambacho kinachozungumzwa, kwa sababu utakuwa ni wewe tu ndiye anayezungumza.
Mm. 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 Yes. Yes.
Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mm.
Tunasoma kwamba mwanamke, swali kwa mwanamke.
Mhm.
Anasemaje hapo?
Hapa anasemaje? Bwana Mungu akamwambia mwanamke, yaani Mungu akamwambia mwanamke, nini ili ulilolifanya?
Anamwambia mwanamke. Swali zuri sana.
Ehe.
Baadaye angesema,
Mwanamke akaanza kujitetea, sijui.
Anasemaje?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Jibu la hovyo sana. Jibu la hovyo sana. Kudanganya ukala.
Ehe.
Baada ya hapo?
Ehe. Baada ya hapo anaendelea, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Hayo ni maagizo, sikiliza. Hayo ni maagizo kwa nyoka, sio kwa Hawa.
Yes. Mm.
Hayo ni maagizo kwa nyoka kwamba nyoka amelaaniwa.
Mm.
Kuna neno laana pale.
Yes.
Laana ya kwanza inaingia duniani. Na imempata nani?
Mm-hmm.
Imempata nyoka, sio Hawa, sio Adamu.
Nyoka. Yeah. Yaani hii laana ni moja kwa moja imetoka kwa Mungu.
Kwa Mungu kwenda kwa nyoka ambaye shetani.
Yaani yes. Mm-hmm. Ni kwa sababu ngoja ngoja, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Bado laana. Bado laana inaendelea. Laana kwa nyoka, endelea.
Ehe. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Unabii huo sasa nitaweka, maana unabii ni jambo ambalo litakalo kuja baadaye.
Ehe. Mm, mm, mhm. Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Hapo hapo naomba nikuweke vizuri kwa watu wengine labda hawaelewi hapo.
Eh.
Hapo laana imeshaingia.
Mm, mm,
Tunajifunza nini? Mungu alitangaza wokovu kabla ya kutangaza adhabu. Nimeanza kusema neno hilo hapo.
mm,
Maana yake nini? Mungu alitangaza wokovu kwa Adamu na kwa mke Adamu na Hawa kabla hajatangaza adhabu.
mm,
Kwa taarifa yako, Mungu hakumlaani, tumeshasikia hapo, Hawa.
mm. Eva.
Hakumlaani Eva, ila alilaani nini?
Mm.
Alilaani ardhi na nyoka.
Na nyoka.
Kusoma pale.
Mm,
Maana yake nini? Kwamba Mungu anatangaza msamaha kabla ya hukumu.
mm, mm,
Tunamwona Yesu Kristo alivyoshuka. Yesu amekuja Sisi hapa hakuona sehemu ambako aliomba msamaha.
Yes.
Hapa hakuna Hawa, hakuna sehemu ambako Hawa ameomba msamaha wala Adamu.
Ameomba msamaha wala Adamu ameomba msamaha.
Wanajitetea tu.
Mm.
Tu nyoka amekuja, mwanamke uliyenipa.
Eh.
Hakuna yeyote aliyesema jamani, Mungu naomba unisamehe. Hakuna.
Nisamee.
Hakuna. Lakini bado
Sawa, moja kwa moja alisema amenidanganya nikala.
ehe. Ehe. Lakini unaona Mungu ni mwingi wa rehema, anamshusha Kristo tena.
Yes. Mm-mm.
Bwana, nenda kaokoe hawa. Hii ni kazi ya mikono yetu.
Mm.
Hawezi kuishi maisha ya mateso kama haya.
Mm. Mm. Mm.
Yesu akaja kwa lengo la kuja kumwokoa mwanadamu kutoka yale maumivu, yale mateso, ile adhabu ambayo Mungu ameiachilia pale.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo tunaona kwamba alichokibariki Mungu, tunaona ile sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu akawabarikia.
Mm. Mm.
Mungu asingeweza kumlaani Adamu na Hawa, haiwezekani.
Mm. Mhm.
Tayari Mungu ameshawabariki mwanzo, pamoja na dhambi waliokuja kuitenda baadaye, lakini Mungu alilinda zile baraka ambazo ameshamiminia.
Mhm. Yes. Mm. Yeah, alizowamiminia mwanzo.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni adhabu tu, sio kadanganywa kwamba wewe mwanamke wewe, hapana, hakuna, ishindwe kabisa.
Mm. Mm. Umelaaniwa. Tena hizo sentensi zipo sana kwenye mitandao. Yaani ndo anatumia kutuchapia sana. Nadhani leo watu mmeelewa kwamba sisi hatukulaaniwa.
Hapana. Sisi tulipewa adhabu, sio laana.
Sisi tulipewa adhabu.
Aliyelaaniwa nani?
Laana ya kwanza aliyelaaniwa ni nyoka.
Ni nyoka, kwa maana ya shetani, na ardhi ndio iliyolaaniwa.
Yeah, ndo mwenye laana.
Ehe. Tukienda kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 5:17, tutatenda tu haraka haraka.
Mm. Mm.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu.
Wakorintho wa pili mstari mm.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Okay. Nao unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yale maneno maneno sio na nini. As long as umeshamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna laana, hakuna chochote juu yako.
Mm. Yes, yes. Yeah. Mm.
Kristo amemaliza yote msalabani. Ndio maana Kristo alishuka.
Mm. Mm-hmm.
Lengo lake ni kwamba akuondolee adhabu, akuondolee mateso yale yaliyosababishwa na ule mwovu shetani, ili uwe huru.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa tusianze kujiona kwamba mimi nyumba ina mikosi, mimi nina laana, watoto wangu wamelaaniwa, hii nini nimetoka kwa babu yake.
Au kuna mtu alishawahi kukwambia neno basi unabaki nalo, alishanilaani, labda ile laana inatembea ipi?
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna mtu anaweza kumlaani mtu mwingine ila Mungu tu alimlaani shetani.
Mungu alimlaani shetani.
Mhm.
Kumbuka wanadamu wanaweza kuongea maneno mengi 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 mengi.
Yeah, yeah.
Nikatoa mfano, najiuliza, nilieleza kwa nini Mungu hakumlaani Hawa na nani na nani Hawa na Adamu, kwa sababu alishatangaza nini?
Mm. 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 Mm.
Baraka kabla.
Yeah.
Na tukumbuke, na nikaleta kisa kimoja cha Farao pia.
Mm.
Farao anaona wana wa Israeli, Wayahudi wanazidi kuongezeka pale Misri.
Mm.
Akalaani, akasema yeyote atakayezaliwa mtoto wa kiume apigwe auawe.
Mm.
Kwa maana nyingine anyongwe, akatwe shingo, kile kichanga kikatwe shingo.
Mm. Mm.
Sasa sio kila mtu anaweza kawa na ujasiri huo wa kumuua.
Kiuliwe. Mm. Mm.
Akaona wengine bado hawaui kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hofu ile kuua kichanga, kiumbe cha Mungu hiki, hapana nitakiuaje.
Yeah. Hakina makosa
Akasema kwamba huwezi kuua, chukua mtupe kwenye mto Nile, kwenye maji.
kwenye maji.
Tunaona pale pale ambapo Farao alitangaza kwamba watu wauawe, vichanga wauliwe mle kwenye ule mto.
Mm. Mm.
Kwenye mto huo huo ambao Farao alikuwa ameutangaza, ndipo Musa naye ametokea.
Mm. Yeah.
Ndipo Musa akatokea mto huo huo.
Yaani kwenye hayo hayo mabalaa, mkombozi anatokea.
Ehe. Humo humo ndo anatokea.
Yes.
Kwenye hayo hayo mateso, machungu nayo yapitia, humo humo ndo Mungu anaenda kujitukuza.
Yeah. Ndio ukombozi wako ulipo.
Kuna neno ambao huwa anasema sana, rafiki yangu huwa anasema kwamba Mungu hapendi kujitukuza kwenye
Mm. Mm. Kwenye mtu ambaye
tayari ameshafika.
ameshakuwa top. Mungu anajitukuza kwa watu wadhaifu ili ajichukulie utukufu.
Mungu anapenda wadhaifu ili watu utukufu, watu waelewe kile.
Yeah. Yeah.
Erudia tena.
Watu wanatakiwa kuelewa kwamba Mungu anajichukulia utukufu kwa watu wadhaifu, yaani wale waliodharaulika, wanaonekana kama hawafai, hawawezi tena kuinuka, hawawezi tena kufanya chochote. Mungu pale ndo anajichukuliaga utukufu. Yaani inamaanisha akimwezesha huyu na kumuinua, wewe utamwangalia Mungu moja kwa moja yule ambaye amemuinua.
Mungu moja kwa moja ama muinue
Utasema Mungu anaweza, tayari utukufu wake kashachukua.
kwe kabisa. Aha. Twende 23:20 Mwanzo.
Mwanzo 3:20.
20:21.
Mhm. Mwanzo.
Nimesema kwamba Mungu huwa anatangaza neema kabla ya adhabu.
Mm. Okay.
20 nasemaje?
Adamu akamwambia mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao hawa walio hai.
Huku mwanzoni alimuita mwanamke. Sikiliza, wewe mwanamke, wewe sio laana.
Mm, mm,
Nataka nikuthibitishie tu ili uniamini kwamba wewe sio laana.
mm, mm,
Mungu huku kwanza Adamu ameshamuita Hawa kwamba wewe ni mwanamke.
mm, mm, mm.
Mwanamke. Lakini hapa anasema Adamu,
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
jina la pili anamuita Hawa.
Mm, mm.
Je, unafahamu neno Hawa nini maana yake?
Maana ya Hawa imeandikwa hapa hapa, wala usiende kwenye kamusi. Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Wewe mwanamke ni mama wa uhai, hakuna kifo ndani mwako.
Mm.
Hayo ni maneno tu ya shetani, anataka kugeuza ufahamu wako ujione kwamba wewe ni wa kushindwa, nini.
Yeah. Yeah. Ujichukie, yeah, uone ndo kama
Wewe ni mama wa uzima na sio mama wa kifo, wala sio mama wa laana, wala sio mama wa nuksi kama wanavyokuita.
mm. Mm. Yes.
Wewe ni mama wa uzima. Endelea.
Yeah, na uliyebarikiwa.
Uliyebarikiwa.
Niendelee katika mstari 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Adamu, hakuna sehemu ambako Adamu alisema sasa naomba nguo.
Mhm.
Hakuna sehemu ambako Hawa amemuomba Mungu naomba nguo.
Yeah.
Hapana.
Mm, mm, mm,
Mungu kwa kuwa ni Mungu wa neema, ameshawaona kwamba hawa wako uchi na hawataki wakae uchi hivi.
mm, mm.
Akawatengenezea mavazi ya Mungu.
Ya ngozi.
Anatangaza msamaha kabla ya adhabu.
Mhm. Yeah.
Mungu anatangaza msamaha kabla ya adhabu. Endelea.
Umeona eh? Akawavika mavazi ya ngozi. Mhm. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Okay, hapo hapo baada ya wale kukosa, nilisema hivi, baada ya wale watu wa kwanza kukosa, Adamu na Hawa kukosa pale bustanini, Mungu alikuwa amewekea.
Mm, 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 mm,
Unajua katika vitu ambavyo Mungu hawezi kuingilia kwako ni uamuzi wako.
mm. Ni uamuzi, maamuzi.
Mungu maamuzi ndio akaweka mti pale, hapa uzima, hapa mauti.
Mm, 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 mm.
Chagua. Wewe ukiamua kuchagua uzima, haya.
Haya,
Ukiamua kuchagua mauti, haya.
haya, haingilii maamuzi.
Mungu haingilii pale. Yaani tusidanganyane, Mungu haingilii maamuzi yako.
Eh, yaani kitu ambacho Mungu haingilii kwa binadamu ni maamuzi.
Kile unachokiamini ndio hicho hicho.
Na ni kwa sababu gani? Peke yake kaumba miti, milima, mabonde, sijui kaumba kila kitu, lakini binadamu pekee ndo kamuumba na kitu kinaitwa utashi, ndo kinachotofautisha sisi na wanyama, kinatofautisha sisi na ndege, kinatofautisha na sisi na viumbe vingine vyote.
Yeah. Na viumbe vingine wote.
Yaani sisi mpaka hao majini manani manani tuna tofauti nao, kwa sababu sisi tumeumbwa na utashi, na ndio maana tukaambiwa tuje kumiliki. Umenielewa?
Amen.
Ukiwa na utashi lazima uwe una uwezo wa kumiliki. Yeah.
Unajua wewe ni mama wa uzima. Wewe ni mama wa uzima.
Yeah, mi mama wa uzima.
Na wewe unayemtazama, wewe mama wewe ni mama wa uzima.
Yeah. Eh, yes.
Ndio Biblia imesema, sio mimi.
Yeah, yeah.
Hawa maana yake kwa Kiebrania ni uzima, mama wa uzima.
Mm-hmm.
Kwa Kiebrania
Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
wote walio hai, mama wa uhai ni wewe.
Mm.
Achana na kufikiria fikiria vifo.
Yaani wewe ukishakufa tu, sio mamako sio Hawa.
Achana na vifo. Haijalishi mkewe, na niende sasa kwa wanaume. Haijalishi mkeo naye anapitia kwenye mambo fulani fulani, ana vitabia tabia ambavyo labda wewe huvioni, lakini wewe kama nabii wa familia yako, wewe baba, hakikisha unamuongoza huyu mama.
Eh, yeah. Mm. Mm, mm,
Huyu mama sio laana.
mm. Yeah.
Huyu mama sio mikosi kwenye familia.
Mm, mm,
Siku zote tangaza baraka kwa huyu mama.
mm,
Acha kunungunika kuhusu huyu mwanamke. Huyu mwanamke sio laana kabisa, wala sio kifo kwenye biashara zako, sio kifo kwenye miradi yako, sio kifo kwenye familia yako.
mm, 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 mm.
Huyu mama ni baraka.
Yes.
Isipokuwa shetani tu anataka kuwachonganisha, anataka kutoa ule upendo wa kimungu, alete chuki kuona kwamba huyu mwanamke ni laana.
Mhm. Mm.
Hapana.
Eh, na alishalaniwaga tokea mwanzo.
Kazi yako baba, wewe baba unayenitazama, unayetutazama sasa hivi, tangaza baraka kwa mkeo.
Mm, mm, mm.
Mkeo ni baraka, ni uzima.
Yeah. Yeah.
Hamna kifo hapo, hamna laana hapo.
Mm, mm, mm.
Tangaza uzima kwa mkeo. Usianze kumuona kwamba huyu sasa ndio nuksi wala mikosi wala nini.
Eh.
Hapana, huyo sio
Tena ndo sasa hivi mwanaume katika familia au ndoa akiwa tu hana uchumi mzuri, familia yote inamwangalia mwanamke, inamwambia mwanamke ana mikosi huyu, mwanamke ana laana huyu, mawifi hao wakwe.
Mawifi hao.
Unaona ufanikiwi, mwanamke ana mikosi huyu, mwanamke ana laana za kwao huyu, mwache.
Ulikuwa kijana mzuri.
Haya, wengine wameachwa mpaka leo hawajawahi kufanikiwa.
Mungu yupo kwa ajili ya kufunika aibu yako mwanamke.
Jiulize. Yes.
Acha kujiona wa nyuma, acha kujiona mkia wa mbuzi, Waswahili wanasema.
Yeah.
Wewe ni baraka, wewe sio laana.
Yes.
Na kwa nini nimeweka msisitizo sana hapa?
Mm.
Wewe hujalaaniwa, amelaaniwa shetani na ardhi, sio wewe mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baba, na wewe usinyanyase huyu mama. Hiki ni kiumbe ambacho Mungu amekibariki mwenyewe, sio mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tuone, twende 22 pale, anasema ndo pale.
Mm. 22 hiyo hiyo 3.
Hiyo tatu.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Amekuwa kama mmoja wetu. Pale asije akala akaishi milele. Mungu anatangaza neema bado, kwa sababu Adamu ameshakosa, Hawa ameshakosa. Kwa hiyo pale asije akala.
Asije
Kwa hiyo pale unaona ameshanyosha mkono huku akatenda dhambi.
akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Huku ameshatenda dhambi. Angenyosha tena mkono wa pili kwenye tunda la uzima, tayari uhusiano wa Adamu na Mungu ungeishia pale.
Mm. Ungeishia hapo.
Kwa hiyo hapange kuwepo tena, yani connection.
Mm. Hata sisi tusingekuwepo.
Tusingekuwepo, tungekuwa watu wa shetani jumla, tungekuwa miliki ya shetani sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini Mungu alivyo wa rehema, pamoja na kukosa kwao, pamoja na kumkosea Mungu, lakini Mungu bado anatenda, anatangaza neema, anatangaza huruma dhidi yao.
Mm. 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 Mm-hmm.
Ndio pale nimekuambia wiki iliyopita nikasema Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kuleta neema hii.
Yeah. Mm.
Yesu ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo.
Yeah. Mm.
Wanafunzi wake baada ya kukamatwa, wanafunzi wote wakaingia mitini.
Yeah.
Hakuna aliyethubutu kusema kwamba sasa huyu rafiki yetu tena anakimbia na kuacha kabisa na viatu, au mwingine viatu mikononi.
Wale walikimbia. Na mwingine akakana kabisa, Petro yeye akawa anafuatilia nyuma nyuma.
Mara sio mara moja.
Petro yeye akawa anaenda tu popote anapoenda, anaenda anaenda. Alijitahidi, lakini aliambiwa utanikana wewe mara tatu.
Lakini mwisho kilichotokea mara tatu. Lakini angalia baada ya Yesu kufuka, kilichofuata, break ya kwanza ilikuwa ni kwenda kuambia washikaji, nyinyi maswaiba wangu bwana, njooni tufanye kazi.
Mm. Mm. Eh, ndio nifanye kazi.
Unaona, anatangaza msamaha, lakini ingekuwa mimi na wewe, wale wasaliti wale.
Eh, eh. We, waliniacha mimi wale. Nyie mnadhani mimi nisingepata second chance?
Nafikiri
Ndio nimepata sasa.
sasa nyie hamnifai, nachagua wanafunzi wengine.
Eh, umeona? Lakini yeye Mungu alianza kwanza na msamaha, na vile vile akasema nyie, sababu mimi naondoka, na akazijua roho zao, akasema nyie nawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu.
Sio hivyo. Msamaha. Hakuacha hivyo. Mungu hawezi kuacha peke yake.
Ndio huyu ambaye tunatamba naye sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo Mungu, naona Mungu anavyotangaza msamaha kabla hata kabisa wewe mwenyewe hujaomba.
Yeah.
Wala hakuna sema ambako mitume alienda wakamwambia sasa Yesu Bwana tumekukana tusamee, maana Yesu mwenyewe tu kwa sababu ni mwingi wa rehema.
Mm. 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 Mm.
Yeye anatangaza msamaha kabla ya adhabu.
Mm. Mm. Mm.
Akawafuata wanafunzi wake, Bwana sikilizeni, yameisha.
Mm. Mm. Na bado alikuwa hawana uhakika ni wewe kweli.
Hawana uhakika.
Kaka akawaonyesha, jamani, ni mimi.
Tuangalie hii hapa. Tayari sana.
Eh.
Kwa hiyo Mungu yupo.
Mm, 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 mm.
Mungu yupo na hajatuacha. Kwa hiyo tuko mstari wa ngapi?
Tuko 22.
22.
Mm.
23.
Kama ambao mmefuatilia muda huu ni kwamba tuko Mwanzo 20, Mwanzo 3 mstari wa 23. Tunasoma, tunaenda kusoma kwa jina la Bwana. Kwa hiyo Bwana Mungu 24, niende moja kwa moja.
24, nenda 24 tukomboe muda.
Basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki
Alimfukuza wapi? Alimfukuza bustanini.
bustanini.
Hajamfukuza Edeni. Hapa ndo hapo sasa.
Ehe.
Mungu aliwafukuza bustanini, lakini
Mm-hmm. Na watu wanachanganya Edeni na bustani.
ni sehemu mbili tofauti. Aliwafukuza Dar es Salaam, aliwafukuza Ubungo, lakini hajawafukuza Dar es Salaam.
Ehe.
Ni sehemu tofauti.
Yaani wamehama tu, wametoka Ubungo wameenda Mabibo.
Wameenda Mabibo.
Yeah.
Wametoka Ubungo wameenda labda Kariakoo.
Mm.
Imetoka hiyo. Lakini bado wako ndani ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mm.
Naomba mfano mzuri tu amekupa MC wangu hapa, nani mwenzangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe makini sana na haya mafundisho.
Yeah.
Mungu
Watu wanatoa mafundisho ya juu juu.
amewafukuza shambani, amewafukuza bustanini, hajawafukuza Edeni.
Mhm. Mm. Mm.
Mungu hajakukataa pamoja na dhambi zako.
Mm.
Mungu hajakusema kwamba hufai pamoja na dhambi zako, bado ipo neema.
Yeah.
Labda watu wajue maana ya Edeni nini.
Mm. Mm.
Edeni maana yake ni sehemu ambapo kuna uwepo wa Mungu.
Mm.
Maana ya neno Eden ni kwamba hapa kuna uwepo wa Mungu, ndio maana Edeni.
Altar, yani tunachosemea kama madhabahu.
Madhabahu. Kwa hiyo Mungu hakuwafukuza Edeni, ila aliwafukuza shambani, madhabahuni.
Mm. Mm. Madhabahuni.
Kwa hiyo ipo neema.
Hata wewe umetenda dhambi, sijui oh, mimi nimetoa mimba mara mbili, oh, mimi nimeua, oh, mimi sifai tena, mimi sifai.
Sifai mimi. Wewe ndo unasema hivyo, lakini Yesu yeye kashakupa msamaha.
Wewe ndio hufai. Anakuona wewe ni bonge la kifaa.
Yeah.
Bado neema ipo juu yako.
Yes, ipo juu yako.
Bado ipo neema.
Una nafasi.
Acha, tulia, mrudie Mungu. Mungu ni mwingi.
Yeah.
Yeye anatangaza msamaha kabla ya adhabu. Sasa unaanza kujiadhibu kwa nini sasa? Hapana, toka huko.
Ndio maana unaambiwa usilaani utalaaniwa.
Usilaani, utalaaniwa.
Sababu yeye ni mwingi wa rehema, kwa nini wewe ulaani?
Upande wa Edeni bustani ilikuwa mashariki, ni kweli. Maisha yalikuwa mazuri, sawa, hatukatai, maisha kule yalikuwa mazuri. Lakini hata huku bado maisha yapo.
Raha.
Ulipokuwa jambazi, ulikuwa unaona unakunywa pombe, una nini, unatembea, sina nini, unafanya nini, maisha yalikuwa mazuri, lakini bado maisha bado yapo huku.
Yeah.
Njoo kwa Yesu.
Hata huku kwa Yesu pia maisha mazuri yapo na unapewa nafasi nyingine ya kuwa uhuru zaidi.
Bado maisha bado yapo. Bado upo Edeni, maana neno Edeni ni sehemu tulivu. Nimesema hivyo. Edeni ni sehemu tulivu, kwa maana uwepo wa Mungu upo mahali pale.
Yeah.
Hawa alipoteza Edeni ya mashariki, lakini bado Mungu ana Edeni ya kaskazini. Umepoteza huku sawa, umemkosea Mungu sawa, lakini bado ipo neema.
Sawa.
Mashariki umepoteza mashariki, lakini kaskazini ipo.
Bado neema yako ipo.
Umepoteza kusini, lakini bado magharibi ipo. Kwa hiyo bado neema ipo.
Yeah.
Usikate tamaa, usikatishwe tamaa na watu.
Yeah, na usikatishe tamaa mtu eti kukuambia dhambi yako.
Bado neema yako bado ipo.
Kuna wale watu ambao wanapenda kuwachapa wenzao kutokana na makosa yao na madhaifu yao ya walioyafanya nyuma. Unajua kuna watu wanarudisha sana watu nyuma, eh? Kwa sababu nikwambie, hili somo hapa linatupa mafundisho mazuri sana, kwa sababu hata kama waliondoka Eden wakaenda maisha mengine ambayo labda walihama Ubungo wakaenda Mabibo, Mungu aliwapa bado nafasi, aliwapa uzao, na ule uzao bado ulikawa mwingine mfugaji, mwingine mkulima, na bado aliwabariki.
Bado nafasi ipo. Bado nafasi ipo. Usiharibu maisha yako wewe binti. Usiharibu maisha yako. Mshaanza kujijenga misindano kwamba mimi tayari, mimi tayari, mimi nimeshakwisha. Hapana. Umefukuzwa mashariki, bado kaskazini ni ya kwako.
Yes, una nafasi.
Umefukuzwa kusini, bado magharibi, Edeni yako bado ipo.
Bado ipo.
Kuna nafasi tatu hapa bado zinakusubiri wewe. Wewe sikufukuza sehemu moja hii isikufanye ukapoteza au ukapoteza matumaini ya hizi tatu.
Yeah.
Bado neema ipo. Acha kujidanganya.
Na mbingu inakuhitaji.
Mungu bado. Mungu anakuhitaji mno kuliko wewe unavyojihitaji. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka. Wewe ni mtu wa thamani sana.
Yes.
Wewe ni mtu wa thamani sana. Acha kupoteza matumaini. Bustani yako bado sawa umepoteza, sawa umepoteza, lakini bado Edeni yako kaskazini bado ipo. Edeni mashariki bado ipo, magharibi bado ipo, kusini bado ipo.
Bado ipo. Vyote vinakusubiri wewe.
Ni ya kwako na sio ya mtu mwingine. Au unataka kusemaje?
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo usijiumize na kujihukumu kutokana na kitu ambacho umekifanya nyuma kwenye maisha yako. Hiko kimeshapita. Mimi sometime nasemaga nilikuwa na tabia moja, Mwalimu Malaki.
Naam.
Mimi nilikuwa hata nikigombana na mtu simnunii. Umeelewa? Yaani mimi mtu ukininunia ni wewe umeamua. Yaani hata kama tukipigana, nilikuwa hata shuleni, yani tukipigana mimi kesho yake nakuja, tunaongea fresh. Sasa ile hali watu walikuwa wanaishangaa sana.
Kabisa.
Na mimi nilikuwa najishangaa pia. Mimi na tabia gani?
Yeah.
Umenielewa? Lakini baadaye ni katika yale maswali yangu najiuliza nikasema, sasa nitafuta kwamba huyo mtu sijapigana naye. Siwezi kufuta kama huyu mtu nimepigana naye. Tumeshapigana ndiyo, imepita.
Ndio. Basi.
Sasa kwa nini niendelee kukununia, niendelee kukuchukia?
Kuna nini?
Yaani kwangu mimi imeshapita.
Haileti maana, haileti maana.
Yeah.
Kwa ufupi, wewe mshukuru Mungu kwa hicho kilichobaki.
Yeah. Yeah.
Umepoteza vitu vingi sawa, lakini hicho kilichobaki mshukuru Mungu, ndio Edeni yako ya kaskazini, ndio Edeni yako ya kusini.
Yeah.
Hicho kilichobaki endelea na hicho hicho.
Yeah.
Mungu bado utamuona Mungu kupitia.
Asikukatishe mtu tamaa ya kukwambia sijui uwezi, wewe sijui ni wa hivi, wewe sijui ni hivi.
Wapi? Unaweza sana.
Unakumbuka umefanya jambo fulani. Umefanya kwanza mimi rafiki ambaye ananikumbusha madhaifu yangu na kukimbia sitaki.
Wapi? Huyo sio mtu mzuri. Huyo sio mtu mzuri.
Hata kama unayajua, hata kama ni mimi ni mtu mpya na nimeamua mwenyewe kuwa mtu mpya kama Wakorinto wa pili, mlango wa pili mstari ngapi ule?
Yeah. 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 Mlango wa pili, Wakorinto wa pili 5.
5.
Mstari wa pili pale.
Lakini mimi nimeshakuwa kiumbe kipya, kale yote yamepita.
Kipya 17 pale.
Mimi najiona mpya, afu wewe unaanza kuniambia wewe ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi.
Korinto wa pili 5:17 ndo anachokizungumzia.
Kwani wewe una ya kwako? Mbona unashikilia ya kwangu? Kwa hiyo yani ili somo linatufundisha kwamba wewe una second chance, yani zipo. Kama yeye Mungu alikuamuru wewe usamee binadamu mwenzio 7 mara 70, niambie yeye anakusamee mara ngapi?
Mara 70. Nisema mara ngapi?
Ndio hicho sasa.
Piga mahesabu ya 7 70 na umsamee mtu huyu mmoja.
Na hapo ndo tutaenda sasa kuona Mwanzo sura ya 4 sasa hapo. Hey, leo muda wetu umeshatutupa mkono, lakini nikuambie hivi, wako nje hao watu.
Umeshatutupa.
Leo utafanya homework. Adamu na Hawa wako nje ya bustani, lakini bado baraka za Mungu, msaada wa Bwana bado uko juu yao.
Zilikuwa juu yao.
Unaona? Hawa alipopata mtoto akapiga kelele na kusema kwamba msaada wa Bwana nimeupata mtoto. Ni kweli nimefukuzwa bustanini, maisha haya ni magumu kidogo, lakini bado tupo kwenye neema ya Mungu, bado Mungu anawasaidia, anakusaidia bado. Hicho kidogo ulichobaki nacho, mshukuru Mungu kwa hicho.
Yes.
Mshukuru Mungu.
Yes.
Acha kulaumu. Oh, nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, leo hii ninakuwa kuomba hela ya chumvi. Hapana. Mshukuru Mungu kwa hicho kidogo.
Lawama. Mungu yeye ashakupa second chance, lakini wewe una lawama nyingi.
Acha lawama.
Punguza lawama, kaa seto, sema Mungu. Adamu mwenyewe mfano wa baba wa dunia ni kwamba ulimpa second chance ya kuishi, ukampa watoto na familia na ukampa maisha yameishi na mpaka sisi wengine tumetokea. Kwa hiyo Bwana, lile lililopita kwangu limeshapita, mimi naanza maisha mapya na wewe Bwana, na utaniongoza wewe Mungu wangu.
Shapita. Yeah. Amen.
Yes, ilikuwa ni undani wa Biblia.
Biblia.
Kuna wengine hapa walikuwa wajui.